Mimi naitwa Steven Mguto, ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union. Mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union. Nasimama hapa kwa ajili ya shughuli yetu muhimu ambayo mnaiona inaendelea, lakini kikubwa nadhani mnaelewa kwamba hii ni wiki ya ngao ya jamii, na ngao ya jamii kikubwa ni kurudisha kwa jamii. Sisi Coastal Union pia ni jamii. Kwa ajili hiyo nadhani utamuona president wetu yupo. President wetu tumemuita hapa ili aone ikiwa ni maana president yupo, vice president yupo, ni kati ya wao kuona shughuli za jamii zinavyoenda. Kwa hiyo nimesimama hapa, nia yangu kubwa ni kumkaribisha president wetu aone nini kinachoendelea na makamu wetu wa kwanza wa TFF wote wakiwa hapa. Kwa hiyo naomba sana isieleweke kwamba amekuja kwa shughuli ya Coast, amekuja kwa shughuli ya Coast ambayo ni kwa ajili ya jamii, issue ya jamii. Kwa hiyo tumeona ni wakati mwafaka na yeye kumuonyesha maendeleo tunayotaka kuyafanya. Na vitu vingine vyote nadhani katibu wangu amevijibu kwa ufasaha, hakuna maswali juu yangu mimi. Mimi kazi yangu ni kumkaribisha president wangu. Asanteni. President karibu.
Kidogo samahani kiongozi.
Eh?
Pia kidogo.
Hapo sawa. Kipara kitawaka kamera.
Tayari. President, tueleze kile ambacho umekishuhudia hapa kwenye mradi huu ambao unakwenda kutekeleza sasa ule uwanja wa Coastal Union ambao wanahitaji kuwa nayo na malengo ambayo wameyaweka. Wewe umeonaje kinachoendelea, lakini pia support yako kwao kama rais wa TFF kwenye uwanja huu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kuwa hapa leo, lakini pia niwapongeze viongozi wa Coast Union na wadau mbalimbali wa Coast Union pamoja na wazee wao kwa kuweza kulifikiria hili jambo. Kama mnavyofahamu, kwenye uongozi wangu mimi, katika jambo mojawapo ambalo la msisitizo katika vile vitu 11 ilikuwa ni miundombinu. Na pia mmeona katika miundombinu ya viwanja vinavyochezea ligi, lakini pia kwenye club licensing kunahitaji kila klabu iliyoko ligi kuu iwe na viwanja pamoja na program za vijana, iwe na viwanja vya mazoezi, lakini pia na viwanja vya kuchezea mashindano. Ukiangalia labda Coast wangesema tayari sisi tuna uwanja wa Mkwakwani, utengeneze tu sehemu ambayo ya mazoezi na program za vijana, lakini naona malengo yao ni kwamba kuwa na uwanja wao pia ambao watachezea mashindano, na huu utaondoa changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wakati wa kucheza mashindano. Viwanja vingine ambavyo sio wamiliki hawawezi kuwa na kauli ya moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta mara nyingi Coast wamekwenda kucheza nje ya mkoa wa Tanga, na hili tumelisimamia hivyo kama ambavyo tuliahidi kwamba tunataka viwanja viwe bora zaidi. Kwa hiyo hili jambo wanalofanya ni jambo la msingi, lakini ukitilia maanani Coast mmojawapo ya timu kongwe katika Tanzania, ukilinganisha kwenye level yake ni sawasawa na Simba, Yanga na African Sports. Kwa hiyo hili wanalofanya ni jambo ambalo litakuwa lifanywa miaka mingi iliyopita, lakini tuwashukuru uongozi wa sasa kwa kuamua kulifanya. Lakini pia nimeambiwa kwamba hili ndio eneo ambalo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga dada yetu Umi alilitoa kwa ajili ya Coast Union. Kwa hiyo pia nimpongeze na nimshukuru kwa jambo ambalo amelifanya, naye atakuwa ni sehemu ya historia kwa ajili ya hili jambo ambalo litafanyika hapa. Sisi kama TFF tutakuwa bado tunaendelea kuwasaidia kama tunavyosaidia sehemu mbalimbali kwa ajili ya masuala ya viwanja na miundombinu, na wataalamu wetu watakuwa kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wanakuwepo na ikiwezekana hili jambo likamilike. Na najua kabisa ikamilika, basi Coast itakuwa na kila sababu ya kuweza kufanya vizuri kwenye ligi, kwa sababu changamoto nyingine ambazo zinasababisha labda asifanye vizuri ni kutokuwa na sehemu ya kwao ya kuweza kuweka katika utaratibu maalum mikakati yao, lakini pia na jinsi ya kujenga timu zao.
Wanatamani uwanja Huu ukidhi vigezo vya FIFA pamoja na CAF, na kama taifa tunatamani kuhosti AFCON hapo mbeleni. Unadhani hii inachagiza na kuongeza chachu pengine ya kufikiriwa kama Tanzania kwenye michuano hiyo ya AFCON?
Kwanza niwaambie tu kwamba sisi kwa Tanzania tuna viwanja vingi sana. Karibu kila mkoa una viwanja na mikoa mingine ina viwanja zaidi ya viwili. Kwa hiyo ndio nguvu yetu kubwa kwa ajili ya kuhosti mashindano makubwa ya Afrika. Lakini pia ujue kuhosti kuna mambo mengi, sio kwamba ni swala la viwanja tu. Hivi viwanja vitaongeza thamani, lakini pia vitaongeza, nikisema kwamba vitaongeza uwigo wa kiuchumi, kwa sababu watakapokuwa na kiwanja hiki kuna timu zitakuja kutoka nje, nyingine zitaamua ziweke kambi. Sisi tu kule Kigamboni kuna timu ya Burundi, badala ya kwenda nje pre-season ilikuwa iko Kigamboni pale kwenye kituo chetu, nadhani mnafahamu. Kwa hiyo ina maana siku nyingine wataamua waje wafanye pre-season zao Tanga nini. Kwa hiyo hili swala la AFCON la 2027 ambalo tayari maamuzi yashapita kwamba viwanja gani vitafanyika. Kwa hiyo hiki sio sehemu hiyo, lakini ni sehemu ambayo itatupa nafasi huko baadaye tuweze hata kuandaa AFCON wenyewe bila kutegemea kushirikiana na nchi nyingine.
President, nafasi yenu sasa nyinyi kama shirikisho la soka, namna gani mnajipanga kwa karibu na Coastal Union bega kwa bega ili jambo lao lisije likakwamia njiani?
Haliwezi kukwama njiani kwa sababu wameshaamua, na mimi nawafahamu Coastal, wanapoamua wameamua, na si ajabu itakuwa ni klabu ya kwanza ya wanachama kuweza kuwa na kitu kama hiki. Sisi nimeshasema kwamba tutawasaidia, tutakuja kwenye utaalamu na mambo mengi ambayo yatakuwa yanaangukia kwa ushauri sisi ili iweze kukidhi vigezo vile vinavyotakiwa vya CAF na FIFA. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa sababu hii kiwanja kitachezwa mpira na mpira ndio tunaosimamia sisi kama TFF. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba miundombinu inayojengwa inakidhi viwango ambavyo vinatakiwa.
Kwa ufupi tu tueleze kidogo kuhusiana na ngao ya jamii, kesho inaanza kutimua vumbi. Nini wadau wategemee kwenye hiki ambacho kimeandaliwa kuanzia nusu fainali mpaka fainali?
Sisi tumejipanga na viongozi wenzangu, wasaidizi wangu. Kitu kikubwa tu tunaomba wakazi wa Tanga wajitokeze kwa wingi, waje kwenye mashindano yao. Tumeleta kwa mara ya kwanza hapa. Basi kulikuwa na mawazo tofauti, kwa nini amekuja Tanga na nini, lakini wawaonyeshe kwamba yalistahili kuja Tanga.
Shishai, Jeni, swali lako.
Rais, kwa kutizama maendeleo yake uongozi, lakini pia unajenga taswira gani kuelekea lakini pia kwa timu zingine ambazo
Ni wito wangu kwamba timu zote ambazo zinashiriki katika ligi zetu tatu zile kubwa, angalau wajitahidi wawe na masuala ya miundombinu yao. Na ukiangalia kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu, timu ambazo zimebaki za wanachama ni timu tatu tu, na timu ambayo inaonekana ni mnyonge labda kwa kipato ni Coast Union. Sasa kama Coast wanafanya, sijui kama nani ambaye atatakiwa asifanye. Kwa hiyo sisi tutasimamia taratibu zile zote ambazo tumezitaka kwa ajili ya club licensing. Na nashukuru kwamba Coast Union wamefanya hivi, angalau wananirahisishia kazi. Siwezi kufikiria mara mbili mbili kwamba taratibu tuzifuate, kwa sababu tumekuwa tuna sita, tunakwenda kwa awamu awamu kuhusu masuala yote yanayotakiwa kwenye club licensing. Na suala la miundombinu ya viwanja vya mazoezi na kuchezea mechi ni suala la msingi sana. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba vilabu vyote vitafanya. Kama Coast ambaye anaonekana mnyonge kimapato ameweza kufanya, kwa nini wengine wasifanye?
kwa kiasi gani umeridhishwa?
Sasa hivi wako kwenye hatua za mwanzoni. Hatua za mwanzoni, na nasikia tayari wako kwenye michoro. Na michoro itakapotoka kila kitu kinaenda kwa michoro, ikimalizika itakwenda sasa kwenye utekelezaji. Utekelezaji utakuwa kwenda kutafuta fedha, kutafuta nini, lakini wameshachanga wenyewe, Coast Union wamechanga, wamesafisha eneo hili na wanaendelea kuchangishana ili kuweza kufanya hayo ambayo wanayafanya. Lakini pia kwa sababu wenyewe hawakuzungumza, najua wana mipango mingi tu, watakuwa na hosteli kwa ajili ya vijana na hosteli kwa ajili ya timu. Nadhani Yako mengi mazuri yanakuja kwa Coastal Union na sisi tutawapa support moja kwa moja na kuhakikisha kwamba angalau wanatimiza malengo yao.
Nashukuru sana. Jina langu ni Omari Ayubu, ni katibu mkuu wa klabu ya mpira wa miguu ya Coastal Union. Na kama mnavyojua tupo hapa leo katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunapata uwanja rasmi wa Coastal Union kwa ajili ya mechi zake hapo baadaye. Sasa hii ni mipango ambayo inahitajika kila timu iwe nayo kama ina malengo ya kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano mengine makubwa. Sasa sisi kama Coastal Union, timu ambayo ni kongwe na ya muda mrefu, tumeamua rasmi sasa kuwekeza katika jambo hili, na bajeti rasmi itapatikana baada ya kadri michoro inavyoendelea kutengenezwa na BOQ zitakapopatikana, tutapata bajeti rasmi ya uwanja wetu ambao tunatarajia tuwe nao. Lakini kwa sasa bajeti za awali zinatekeleza mpango huu ambao ni kusafisha eneo na kuandaa eneo kwa ajili ya kupanda nyasi ambazo zinaweza zikatumika kama uwanja wa mazoezi kwa kipindi ambacho cha muda mfupi.
Malengo yenu ni kwa uwanja wa namna gani?
Tunatarajia kuwa na uwanja wa kisasa ambao unakidhi vigezo vya FIFA na CAF, kwa sababu kuna vigezo vya CAF ambavyo vinahitajika uwanja uwe nao ili uweze kuchezewa mashindano. Kwa hiyo at least at minimum tutakuwa na uwanja ambao utakuwa unakidhi vigezo vya kushiriki mashindano ya CAF.
Kodi mashabiki.
Idadi ya mashabiki ambao tunatarajia tu waweze kuwa accommodated katika uwanja huu ni takriban 15,000 ikiwa uwanja utakamilika kabisa.
Katibu, suala la uwanja limekuwa ni gumu kwa vilabu vingi hasa hapa Tanzania. Nyinyi ni chachu gani ambayo iliwasukuma mpaka mkaamua kuthubutu kuanza hiki ambacho tunakiona hapa leo?
Utayari wetu unatokana na ukongwe wetu. Tumejitathmini, tumeona ni timu ya muda mrefu, timu ambayo ipo toka mwaka 1948. Ni timu ambayo kwa sasa haistahili kutokukosa uwanja wake binafsi. Kwa hiyo vilabu vingine vina mipango yao, lakini sisi binafsi tumeamua kukipa hili jambo kipaumbele ili kuwaridhisha kwanza wanachama wetu wa klabu ya Coastal Union, lakini jamii ya Tanga kwa ujumla, ili ione kwamba uongozi wao na timu yao ipo katika mikono salama kuelekea mabadiliko makubwa ya mapinduzi ya kimpira.
Mnamweleza nini mbunge Ummy Mwalimu ambaye amewapa zawadi hii ya eneo kuelekea kukamilisha mradi huu kwa haraka ili asione uzito, kwa sababu pengine changamoto ilikuwa ikiwatatiza mwanzoni huenda ni eneo?
Mheshimiwa mbunge Ummy Ally Mwalimu amekuwa ni mdau na ni mtu wa karibu wa klabu yetu ya Coastal Union, na pale anapohitajika huwa anapatikana kwa urahisi sana kwa klabu yetu ya Coastal Union. Kwa hiyo hata kwenye hili ambalo tunaendelea nalo, yeye yuko pamoja na sisi na kila ambapo tunahitaji ushauri wake, mchango wake, yupo karibu. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi anajua kinachoendelea na wala sio mtu wa kuchoka kuisaidia klabu yake, kwa sababu na yeye ni sehemu ya wanachama wa Coastal Union.
Katibu, kiuhalisia uwanja mpaka sasa hivi tunavyoona maeneo ambayo yapo huko nje kidogo, namna gani ambavyo mmejipanga kushirikiana na serikali lakini na wadau mbalimbali, wafanyabiashara na wengine, ili kuhakikisha eneo hili mpaka uwanja utakapokamilika uwe na uwezo wa kuaccommodate watu ambao watakuja kushuhudia mechi za Coastal Union?
Hili eneo kwa ukiangalia kwa chini unaweza ukahisi kama liko pembeni ya mji, lakini ukiangalia kwa ramani ya juu ni eneo ambalo liko katikati ya mji wa Tanga, na mji huu unakuwa kutoka hapa mpaka stendi ya mkoa ni karibu sana, sio kilomita nyingi kutoka hapa. Wewe kama unavyojua eneo hili lina MSD ndani yake tayari, lakini bado ni eneo ambalo liko karibu na mitaa ya Kichangani, maeneo ya Masiwani, maeneo ya Kange. Kwa hiyo ni center ya population inapokuwa, na kata ya Maweni ndio kata ambayo ina watu wengi katika wilaya ya Tanga.
Tutegemee na hosteli za klabu zitakuwa hapa hapa au hapa tutashuhudia uwanja tu wa Coastal Union?
Hapa programu ambayo ipo sio hostel za club, lakini kutakuwa na hostel za kuweza ku accommodate mahitaji ya muda. Hostel za club zitajengwa pembeni ili kuruhusu timu nyingine na mashindano mengine yaweze kufanyika katika eneo hili. Hauwezi kuwa na hostel za club ndani ya uwanja ambao tunategemea uwe ni wa mashindano, lakini kutakuwa na hostel ambazo zinaweza zika accommodate timu ambazo zinaweza kucheza mashindano katika wakati mwafaka ili kuweza kukiingizia kipato pia club.
Kwa majina naitwa Akida Ahmed Juma Machai maarufu, ni project manager wa uwanja wa Coastal Union ambao uko katika eneo la Kichangani nani ya Maweni. Hapa tulipatiwa huu uwanja miaka miwili nyuma na mheshimiwa mbunge wetu Ummy Mwalimu. Kwa kipindi chote hicho tulikuwa tunatafuta funds za kuweza kutusaidia kuweza kutengeza huu uwanja. Kwa bahati nzuri klabu ya Coast ikisaidiana na wadau wake wa karibu Wamejaribu kupata pesa kidogo, kwa hiyo tulikuwa na zoezi la kusafisha ili eneo kwa muda wa siku 5 nyuma zilizopita, na mpaka leo mtaona maendeleo yaliyokuwepo ni makubwa, na project yetu itakuwa mpaka Disemba tunatarajia tuwe na uwanja wa mazoezi tayari. Alafu ikiwezekana tutaanza kujenga majukwaa kidogo kidogo, lakini huu utakuwa ni uwanja wetu ambao tutakuja kuutumia kwa mechi zetu za ndani na za nje.
Nyinyi kama waendesha mradi sasa mnataraji huu mradi ukamilike kabisa, yani mpaka tuone kabisa uwanja wa Coastal Union ni baada ya muda gani?
Tutajitahidi, lakini katika malengo yetu tunataka as soon as possible, lakini tutakwenda kwa stage by stage. Kwanza tunaanza uwanja wa mazoezi na facilities za kubadilisha nguo na kuoga, na baadaye tutafuatia majukwaa moja baada ya jingine stage by stage, lakini by 2025 tunataka tuwe na uwanja wetu kamili ambao tutautumia moja kwa moja kwa mechi zetu zote.
Mmekaribisha wadau kwenye hili, wengine kushirikiana na nyie?
Ndiyo, wadau ni wengi tu. Tuna mdau wetu mkubwa wa kwanza aliotusaidia ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Tuna wadau tumewaalika leo hapa wa TFF, ni wadau wetu wakubwa pia, tunafikiria watatusaidia, na tuna wafadhili wengine ambao tunawafuatilia, na pia baadaye tutawaomba wenzetu wenye viwanda katika mkoa wetu wa Tanga nao watuchangie katika jambo hili. Kwa hiyo tumeona tukilianza, hata mtu ukienda kumuomba msaada atakusaidia, lakini pale zamani palikuwa na pori, kwa hiyo hata mtu ukimwambia anaona kama atatupa pesa zake, lakini kwa katika hiki kitu kinachoendelea sasa hivi, basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu naye atatusaidia, basi kila tutakaye kwenda kumuomba atatusaidia kufanikisha jambo hili.